Saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Zaidi ya Wapalestina 60 wameuawa kwa kupigwa risasi walipokuwa wakitafuta chakula cha msaada kaskazini mwa Gaza. Serikali ya kijeshi ya Sudan iko katika juhudi za kujenga upya mji mkuu wa Khartoum ulioharibiwa na vita katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Na siku moja baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi nchini humo kusaini azimio la kumaliza mapigano, raia wa nchi hiyo watoa maoni yao.
Tunawasi na tunawoga kwa sababu President Felix mara mingi anasigner maaccords, lakini kuitimiza ndiyo inakuwaka problème.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Beldin Waliaula.
Asante Regina. Shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na haki za kibinadamu linasema ilani iliyotolewa na Israel ya watu kuhama katikati mwa Gaza ni pigo kwa wakazi wa eneo hilo ambao wanapambana na athari za vita vinavyoendelea. Hapo jana Israel iliamuru Wapalestina wanaoishi eneo la Deir el Balah ambao tayari hawana makazi ya kudumu kuhamia kusini mwa Gaza ili kutoa nafasi ya operesheni ya kijeshi kufanyika eneo hilo. Umoja wa Mataifa pia unasema wakazi wengi wa Gaza wanakufa kutokana na njaa na wanahitaji msaada wa chakula. Hii ni baada ya Israel kudhibiti msaada wa chakula unaoingia eneo hilo. Kundi moja la kutetea haki za kibinadamu nchini Syria limesema vita vimezuka tena katika wilaya ya Suweida ambapo zaidi ya watu 1,100 wameuawa katika mapigano ambayo yamedumu zaidi ya wiki moja. Shirika la haki za kibinadamu la Syria Observatory linasema wapiganaji hao ambao wanaendeleza vita vya kikabila walishambulia vijiji vya Arika na kuchoma nyumba. Wapiganaji wa kundi la Bedouin na washirika wao wameondoka katika mji wa Suweida hata hivyo bado wanaendeleza mashambulizi nje ya mji huo. Mwanaharakati kutokea nchini Kenya Boniface Mwangi anatuhumiwa kwa kufadhili vitendo vya kigaidi katika maandamano yaliyofanyika mwezi Juni. Zaidi na Omar Mkambara.
Maafisa wa uchunguzi kutoka idara ya upelelezi nchini Kenya, DCI, hapo jana wamemshutumu Boniface Mwangi kwa vitendo vya kigaidi baada ya mwanaharakati huyo kukamatwa siku ya Jumamosi. Mwangi ambaye alikamatwa nyumbani kwake anazuiliwa katika kituo cha polisi jijini Nairobi na anatarajiwa kufikishwa mahakamani leo hii. Mwanaharakati huyo kupitia mitandao yake kijamii amekanusha tuhuma za kuwa yeye ni gaidi, huku makundi ya wanaharakati hapo jana yakiandamana kutaka kuachiliwa kwake. Zaidi ya watu 19 walifariki katika maandamano yaliyofanyika wakiadhimisha kumbukumbu ya vijana waliofariki mwaka mmoja uliopita katika maandamano ya kupinga utawala wa Rais William Ruto. Kukamatwa kwa Boniface Mwangi kunajiri siku mbili tu baada ya yeye na mwanaharakati mwenzake kutoka Uganda Agnes Atuhaire kuishtaki serikali ya Tanzania katika mahakama ya Afrika Mashariki, wakishutumu serikali ya Tanzania kwa kuwadhulumu kingono na kukiuka haki zao za kibinadamu.
Na muungano unaotawala nchini Japan umepoteza wingi wa viti walivyokuwa navyo katika bunge la juu la madiwani katika uchaguzi uliofanyika hapo jana. Matokeo hayo yamedhoofisha zaidi nguvu za waziri mkuu wa taifa hilo Shigeru Ishiba. Muungano tawala wa Liberal Democratic ulipata viti 47 huku kulingana na sheria chama cha kisiasa huhitaji viti 50 ili kuwa na umaarufu na ushawishi bungeni. Chama tawala pia awali lilikuwa limeshindwa kupata viti hitajika katika bunge la chini la wabunge. Aidha, waziri mkuu Shigeru Ishiba amesema hataondoka madarakani kwani wanatarajiwa kuafikia makubaliano ya kibiashara na Marekani tarehe 1 mwezi Agosti. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Beldin Waliaula akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania ni Radio 1. Uganda tutegee sikio kupitia Voice of Karamoja, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Na kwa kuanza yale tuliyokuandalia, mamlaka za afya mjini Gaza zinaarifu kwamba watu 88 wameshambuliwa kwa risasi na wengine 67 wameuawa kwa risasi za Waisrael katika maeneo mbalimbali ya eneo hilo siku ya Jumapili. Katika tukio baya zaidi, msafara wa misaada wa Umoja wa Mataifa uliokuwa ukivuka kutoka Israel ulikumbana na umati mkubwa wa raia wenye njaa. Scholar Kisanga na maelezo zaidi.
Umoja wa Mataifa unasema watu hao waliuawa kwa kulengwa kwa risasi. Jeshi la Israeli lilisema askari wake walipiga risasi hewani kama tu ishara ya kutawanya na kusambaratisha watu, huku likipinga madai kwamba Wapalestina 67 waliuawa na kusema idadi hiyo ni ya uongo. Hata hivyo, hospitali katika eneo hilo imejaa majeruhi. Jeshi la Israel bado limeendelea kusisitiza kuwa halikuwahi kulenga magari ya misaada ya kibinadamu kwa makusudi. Ehab El Zein ameshuhudia tukio hilo.
Tumekuwa tunasubiri unga kutokana na njaa, na ghafla tukashangaa tumezingirwa na risasi zikaanza kupigwa.
We were waiting for flour because of hunger, and suddenly the tanks came out to us and surrounded us and started shooting. We remained surrounded for up to 2 hours.
Tulizungukwa kama kwa saa 2. Baadhi waliweza kukimbia, lakini wengine wameuawa na kuna ambao wamejeruhiwa.
Some of us were able to escape. Some were killed and some were injured.
Kama unavyoona, haya ndio maisha yetu.
As you can see, this is our life now.
Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya kibinadamu linasema amri ya kutekeleza operesheni za kijeshi iliyotolewa na Israel katikati mwa Gaza imesababisha pigo tena kubwa katika juhudi za kuwasaidia watu kuishi katika eneo lililoathiriwa na vita. Jana Jumapili, Israel iliwaagiza Wapalestina katika eneo la Deir el Balah, wengi wao tayari wakiwa wahamiaji, kuhamia kusini kutokana na operesheni za kijeshi. Umoja wa Mataifa pia unazidi kuonya kuwa Wapalestina wengi wanakufa kwa njaa na wanahitaji msaada wa haraka wa chakula, kwani Israel inaendelea kuweka vikwazo vinavyotatiza misaada kuingia Gaza. Mwanamke huyu mhamiaji wa Kipalestina katika eneo hili la Deir el Balah analalamikia kuhusu hali ilivyo.
قطاع غزة اتدمر.
Gaza imeharibiwa, Gaza imeangamia kabisa. Gaza imegeuka uwanja wa mashambulizi na hakuna anayejali. Wako wapi viongozi wa dunia? Wako wapi ndugu zetu Waislamu? Wako wapi? Mimi na watoto wetu tunakufa kwa njaa.
Are dying of hunger.
Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa linasema gari lilokuwa limebeba msaada lilipita kutoka Israel na kufikia umati wa raia wenye njaa ambao wengi wao wamejeruhiwa kwa kupigwa risasi. Wizara ya afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas inasema Wapalestina 18 wamefariki kutokana na njaa katika saa 24 peke yake zilizopita, huku watoto 71 wamefariki kutokana na kukosa lishe. Maafisa wa afya huko Gaza wanasema hospitali zimejaa wagonjwa wanaokumbwa na kizunguzungu kikali na uchovu. Karibu kila siku watu wa Gaza huweka machapisho mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha namna ambavyo Gaza inakabiliwa na njaa kali.
Ni Scholar Kisanga. Naam, serikali ya kijeshi ya Sudan imeongeza juhudi za kuujenga upya mji mkuu wa nchi hiyo ulioharibiwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe Aprili mwaka wa 2023 akiutumia uwanja wa ndege wa nchi hiyo wa Khartoum. Zaidi na Halima Nyanza.
Ikionekana wazi kuwa ni dalili za ujenzi mpya wa mji mkuu huo ulioshambuliwa vibaya na mabomu na makombora katika kipindi cha miaka miwili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na dalili za kurejea kwa usalama, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan alitua katika uwanja wa ndege wa nchi hiyo siku ya Jumamosi kwa kutumia ndege ya kawaida, tofauti na mara ya mwisho alipotumia helikopta ya kijeshi. Utawala wa kijeshi wa Sudan umechukua tena udhibiti wa mji mkuu huo wa Khartoum Machi 26 mwaka huu, huku ukidai ushindi baada ya kuvifurumusha vikosi vya wanamgambo wa RSF kutoka maeneo mengi ya mji huo ikiwemo uwanja wa ndege na makazi ya rais. Tangu wakati huo, utawala huo wa kijeshi umekuwa katika harakati za kurekebisha miundombinu na huduma nyingine muhimu ambazo ziliharibiwa wakati wa mapigano na kundi la wapiganaji wa RSF. Uwanja wa ndege wa Khartoum lilikuwa ni eneo la mapigano makali, hali ambayo ilisababisha jengo kuu la abiria kuharibiwa vibaya. Lakini hata hivyo, ukarabati unaofanywa sasa umeweza kurekebisha njia ya kurukia ndege, hali iliyofanya Jenerali Burhan kuweza kutua katika uwanja huo kwa mara ya kwanza toka kuanza kwa vita.
The new Prime Minister, Kamil Idris, says the government wants to rebuild Khartoum within 6 months and restore it to its proud past.
Katika ripoti yake, mwandishi wa BBC Simon Ponsford anasema waziri mkuu mpya wa Sudan Kamil Idris ameelezea nia ya serikali kuujenga upya mji mkuu wa Khartoum ndani ya miezi 6 na kurudisha katika hadhi yake ya awali.
But reconstruction of the capital and Sudan as a whole would cost hundreds of billions of dollars. Khartoum within 6 months and restore it to its proud past.
Lakini hata hivyo, ujenzi huo wa mji mkuu wa Khartoum na Sudan kwa ujumla utagharimu mamilioni ya mabilioni ya dola.
But reconstruction of the capital and Sudan as a whole would cost hundreds of billions of dollars.
Kiongozi wa kijeshi wa Sudan ametembelea pia makao makuu ya jeshi na kupata taarifa za hali ya usalama.
Ni taarifa yake Halima Nyanza.
Naam, jamii nyingi Afrika Mashariki huwatambua wale wote waliohukumiwa kifungo gerezani kama wafungwa. Sasa visiwani Zanzibar hali ni tofauti. Utamaduni wao unawataka kuwatambua wafungwa kama wanafunzi, na kule wanapoishi si magereza bali ni vituo vya mafunzo. Mwandishi wa BBC Frank Mavura amekitembelea kituo kikuu cha mafunzo, yaani magereza kuu, na kutupa undani kwa nini Zanzibar walifikia kuwa na utaratibu huo.
Shughuli za ujenzi, useremala hadi kilimo hufanyika hapa, haswa kurekebisha tabia za wale waliohukumiwa na adhabu zenye ukomo tofauti. Wengi wao hudaiwa kubadilika baada ya kutoka katika vituo hivi na kuwa na tabia njema. Sasa sheria Zanzibar haziruhusu wanaoshikiliwa kuzungumza na vyombo vya habari, lakini kamishna mkuu wa vituo hivi Hamis Bakari anasema sehemu hii si sehemu ya kutoa mateso kwa wanaokosea, bali ni kwa ajili ya kubadili mienendo yao.
Tunafundisha mambo ya ushoni, upambaji, upishi. Wahubiri wa dini wa Kristo wanakuja hapa, lakini pia wanakuja mashehe Waislamu kuwapa mawaidha na kuwafundisha kiroho. Sasa wengi wakitoka hapa wanafanya biashara ndogo ndogo, wengine wanafanya kilimo.
Wazo hili lilianzishwa na kiongozi wa kwanza wa Zanzibar, Abeid Karume. Aliona umuhimu wa kuwapa wafungwa nafasi ya kujifunza, kuchangia na kurejea tena katika jamii kwa heshima. Na vituo hivi visiwani Zanzibar vinashikilia takriban watu 5,000 wanaotumikia adhabu mbalimbali. Mpango huu haujazingatia eneo moja tu. Vituo vidogo vidogo vya mafunzo vimesambazwa kote Zanzibar, kila kimoja kikitoa mafunzo kulingana na mazingira na mahitaji ya eneo husika.
Naitwa Fulgence Masawe, kaimu mkurugenzi mtendaji Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Zanzibar. Amechukua kile kipengele zaidi kile cha kumfunza mtu na kumrekebisha kuwa mtu mwema na kuwekeza zaidi, lakini unakuta mifumo mingine imekaa kuwajibisha kuliko kurekebisha, na huenda hata kubadilisha majina gereza na kuita chuo cha mafunzo inaleta maana kubwa sana kwa ajili ya kutokuwanyanyapaa wale ambao wanakuwa ni wafungwa.
Watetezi wa haki za binadamu kupitia mikataba ya kimataifa kama vile mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa pamoja na kanuni za Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya wafungwa, wanasisitiza kuwa wafungwa watambuliwe kama watu waliokiuka sheria, lakini bado wanastahili kuheshimiwa na kupewa haki zao zote za msingi za kibinadamu.
Naam, taarifa hiyo ya Frank Mavura moja kwa moja inatuelekeza viwanjani kwake Omari Mkambara.
Asante Regina, na nianze na taarifa za usajili. Klabu ya Galatasaray ya nchini Uturuki imekamilisha usajili wa mshambuliaji nyota wa Kinigeria Victor Osimhen kutoka Napoli kwa makubaliano ya pauni milioni 75. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Galatasaray, watalipa pauni milioni 40 kwanza, kisha baadaye watamalizia pauni milioni 35 na ambazo 35 zitalipwa mwaka mwingine kwa maana ya mwaka 2026 pamoja na bonus kutokana na mafanikio ya mchezaji, na mchezaji huyo hatouzwa kwenye klabu ya Italia kwa muda wa miaka miwili. Taarifa nyingine, Mwingereza Marcus Rashford usiku wa kuamkia leo aliwasili kule nchini Hispania kwa ajili ya kukamilisha uhamisho wake kujiunga na FC Barcelona akitokea Manchester United. Marcus anatarajiwa kufanya vipimo vya afya leo hii na Jumanne atatangazwa rasmi kwa mchezaji wa Barca, kisha siku ya Alhamisi atasafiri kuelekea Asia kwa ajili ya kujiunga na timu ambayo ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Rashford anajiunga na Barca kwa mkopo na kukiwa na kipengele cha kumnunua moja kwa moja kwa dau la pauni milioni 30 ifikapo Juni 2026. Taarifa nyingine ni kwamba Richard Rios pia anakamilisha uhamisho wake wa kutoka Palmeiras na kujiunga na klabu ya Benfica ya pale nchini Ureno. Katika masumbwi, bondia wa Kiingereza Tyson Fury ametangaza nia yake kurejea tena ulingoni kwa ajili ya kupata pambano la tatu dhidi ya bingwa wa uzani wa juu Alexander Usyk, akisisitiza kwamba yeye ndio bondia pekee anayeweza kumpiga Usyk. Usyk alishinda pambano la Jumamosi dhidi ya Daniel Dubois katika raundi ya tano na kurejesha ubingwa wake wa IBF na hivyo kuendelea kutoa mataji mengi akiwa na ubingwa wa IBF, WBA, WBC pamoja na WBO. Tyson Fury alistaafu baada ya kupoteza pambano lake dhidi ya Usyk Desemba mwaka jana. Amerejea mazoezini kuanza maandalizi ya kuweza kupata pambano jipya dhidi ya Usyk. Hata hivyo, promota wa Tyson Fury Frank Warren amesema bondia anayefuata ambaye atapigana na Usyk ni Joseph Parker. Lakini taarifa nyingine kwamba nyota namba moja kwa ubora kwenye tenis kwa upande wa wanaume pale Uingereza, Jackie Draper hatoshiriki michuano ya Canada Open kutokana na majeraha ya mkono wa kushoto. Lakini mbali na yeye, wako nyota wengine ambao wametangaza kutokushiriki michuano hiyo ni pamoja na Jannik Sinner pamoja na Novak Djokovic. Hayo ndio ambayo tumeyakusanya asubuhi hii.
Wiki iwe njema kwako. Mbona tabasamu sana?
Amina ya Rabbi. Nafurahia dua. Naam, unaweza kusema.
Haya, tunaweza mimi sasa na mimi nakuendea, unaweza kutembelea kwenye mtandao wetu pale wa BBC, utakuta kuna habari nyingi.
Aha. Tuende. Aha. Aha. Ndio.
Mimi sizioni kwa huku, lakini unaweza ukaendelea. Kwa heri kwa sasa.
Amina. Shukran.